قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين، وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، اتقوا الله عباد الله. قال الحق تبارك وتعالى: إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. Watukufu wa Islamu, tunamshukuru Allah subhanahu kutukutanisha siku hii kubwa, siku ya kujumuika Waislamu kutekeleza na kuitikia mwito wake Jalla Jalaluhu, kukusanyika katika moja katika nyumba zake, kukumbushana matukio ya wiki nzima, kunasihiana. Insha Allah, katika muda huu mfupi tutakumbushana juu ya risalatul mahkama, nini ujumbe ya makazi ya muhimu katika mahkama. Na mahkama tunayokusudia ni mahkama asharia. Sisi kama Waislamu tuna mahkama yetu ambayo iko katika nidhamu ya mahakimu ya nchi yetu hii. Sasa nini kulingana na hukumu zetu na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kauli salaf, jinsi gani umuhimu wa hii mahkama na kazi yake katika jamii na katika maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba hii mahkama kwa Waislamu ni kitu muhimu kabisa. Kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam akitumilizwa, aliipatia umuhimu mkubwa kabisa, mpaka anasema Alfaqihu Shafi'i katika wanazuoni wa madhhabi yetu Imamu Shafi'i Abi Abidam, anna alqada'u talbu alkhilafa, kwamba hii mahkama alqadha, kazi ambayo inafanyika katika mahkama ni alqadha, watu wawili ama makundi mawili ambao wamekuja hawajapatana juu ya jambo, ama wanataka kujua nini hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika masala kama ile, anataka kujua ufafanuzi ambao utaweza kuweza kutekelezeka. Kwa hivyo hiyo ndiyo kazi inayofanyika katika mahakama, nayo ni kazi ambayo iko karibu sana na khilafa. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kupeleka kiongozi yoyote katika maeneo yoyote isipokuwa alipeleka pamoja na amir, alipeleka kadhi, akampeleka Muadh bin Jabal Yaman, akampeleka Ali ibn Abi Talib Yaman. Wengine walikuwa pamoja na khilafa na imara, vile vile walikuwa wamepatiwa jukumu la kuweza kufanya hiyo kazi ya qadha. Pale pale Madina, Mtume yeye alikuwa ni amir na alikuwa vile vile ni kadhi, akihukumu baina ya watu katika matatizo yao, katika sui tafahamu zao, ala kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hii ni katika dini yetu, fi samimi dinina wa aqidatina wa shariatina, ni katika jambo ambalo ni muhimu kabisa linatuhusu, ni katika dini yetu, tunafaa tuwe ni wenye kulifuata. Allah anasema, inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq litahkuma baina an-nasi bima araka Allah wala takun lilkhainina khasima wastaghfirillaha inna Allaha kana ghafuran rahima. Allah anamwamrisha Rasul sallallahu alayhi wasallam kwamba sisi tumekutumilizia, tumekuteremshia hiki kitabu ili tumekuteremshia kwa haki, litahkuma baina nnas bima araka Allah wala takun lilkhainina khasima. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha mtume wetu.
Ya watu wote, nawe hatabagua mtu yoyote katika atakayekuja mbele yake, hata akiwa ni mtoto wake, hata akiwa ni jamaa yake, hata akiwa ni katika kabila yake, hata akiwa nani, bali hata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akikosana na Mayahudi anakwenda kuhukumiwa na aliye chini yake, na wakati mwingine kama hana dalili, basi ambaye si Muislamu anapatiwa haki na Mtume sallallahu alaihi wasallam ananyimwa haki kama ile, kwa sababu kama tutakavyoona mbele ya mahakama hakuna sharifu wala hakuna dhaifu, hakuna ambaye ni, hakuna tofauti, watu wote mbele ya mahakama wanafaa kuwa ni sawa sawa. Kwa hivyo hii ni aya min ayati llahi subhanahu. Mwenyezi Mungu amesema tuweze kufanya hukumu ala kitabillahi wa sunnati rasulillah. Vile vile Allah anasema katika aya nyingine, wanahkum bainahum bima anzala Allah wala tattabi ahwaahum wala tattabi ahwaahum wahdharhum an yaftinuk an ba'di ma anzala Allah ilayk fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'di dhunubihim wa inna kathiran minan nasi lafasiqun. Katika sura hii, aya hii iliyoko katika sura Al-Maida, Allah subhanahu anamwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile kwamba watu wakikosana basi wahukumiwe ala kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wala tattabi ahwaahum. Alafu anamwadhirisha usifuatilie yale ambayo wanafuata nafsi zao, usiangalie huyu ukampendelea kwa sababu lile ndio linamfurahisha yeye, na uangalie pale haki ilipo. Wakiwa wanakataa kufuata haki, basi ujue hao wanafuata nyoyo zao, na hiyo Mwenyezi Mungu akaahidi kwamba hao wanakuwa ni katika ambao Mwenyezi Mungu yuridu an yusibahum bibadhi dhunubihim, yani wakati unapokataa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atakutahini. Unaweza ukapata mali nyingi ukaona kwamba wewe umepata haki kwa kupitia wakili wako ama kwa mdomo wako mzuri, kwa kuyapanga maneno, lakini ujue kama haki umeikataa, basi Mwenyezi Mungu atakuadhibu hapa hapa ulimwenguni, na hakika hiyo ni katika dalili za kuwa wewe ni katika mafasik, si katika mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala anawatahadharisha watu ambao wanakataa kufuata kuhukumiwa na kitabu kwamba wao ni watu ambao ni mafasik, kwamba wao ni watu ambao yattabiuna ahwaahum, wanafuata hawa zao, na mtu ambaye anafuata hawa yake ana hatari ya kutokuwa mna imani kamili. Waman adhlamu mimman ittabaa ilahahu hawahu, unaonaje mtu gani ambaye ni dhalimu zaidi kuliko ambaye yeye amejalia Mungu wake ni nafsi yake. Nafsi yake inaona kwamba hapa ndipo hapa anataka apate haki, ama anaona ile haki iko upande wake, anajua yeye hana haki, anajua anampiga mkewe, anajua apeleke chakula kwa wanawe, alafu anatumia wakili na ujanja ili aweze kuachika tu, asimwache mkewe, asipatie watoto chakula chao, watoto hawaendi shule, lakini yeye anapita katika kesi kama ile. Ama haki katika mirathi, anajua yeye siyo yake. Mzee, zile vitu vilivyoandikwa vilikuwa ni vya baba yao ama mama yao waliofariki, lakini akaweza akageuza nyaraka, akatumia ujanja, akaweza akapata haki, akatumia hivyo, nafsi yake inampelekea hivyo aweze kupata ile mali, basi ajue huyo amefuata moyo wake, amefuata shahawa za nafsi yake, na huyo ni dhalimu kabisa, na huyo ako na hatari ya kwamba yeye ni katika watu ambao si wazuri, wakaingia katika mahali ambapo si pazuri. Kwa hivyo, ndugu Waislamu, hakika sisi hatuna budi, hatuna hiari isipokuwa kuhukumiwa na kitabu na sunna, na njia moja ambayo lillahi alhamdu wal minna, katika nchi yetu hii tumejaliwa wazazi wetu, mababu zetu walifanya juhudi kubwa kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii mahakama ikaweza Moja katika njia na risala na kazi inaweza kufanyika katika kuhukumiwa, kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwa kupitia mahakama zile ambazo ziko katika mahakama zetu za kadhi. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil-'adl inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi inna Allaha kana samian basira. Allah vile vile anakumbusha katika kitabu chake kwamba yeye anaamrisha, na hii aya inasoma kila siku ya Ijumaa, watu wanakumbushwa aya hii katika khutba, katika akipanda juu ya mimbar al-khatib. Lakini je, tunaifahamu, tunaielewa, tunaitekelezaje katika maisha yetu? Inna Allaha ya'muru, hii ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil adli wal ihsan, kwamba katika kila tunachofanya tuweze kufanya kwa uadilifu na vile vile tuweze kufanya kwa ihsan. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo limetekelezwa, limeamrishwa, linasisitizwa na linapatikana katika maisha yetu. Hakika Waislamu wana nafasi kubwa katika nchi yetu, fi taqarrubu ila Allahi bi ta'ati Allahi subhanahu wa ta'ala fi ibadatihim wa fi muamalatihim. Tuko na nafasi kubwa kabisa ya kuweza kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati umeenda mahakama, umeitwa, umefunguliwa mahakama, mkeo amekushtaki ama ni nduguyo katika ya mirathi, alafu ukaitwa ukakubali mwanzo kwenda, alafu pengine ukashindwa, lakini ukatii ile amri maadam dalili zimetoka katika hali kama ile, basi hiyo ni katika dalili za iman. Hizo ni katika dalili kwamba wewe umetii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, hasa ikiwa imekuuma, imekugusa, umekosa, unaona kama umekosa, lakini kule kukosa kwako na kutekeleza na kutii amri, basi huko ni kuonyesha uzito wa imani yako na kujikurubisha kwako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wewe umependa upate ushinde ile kesi, umependa upate mirathi, umependa uweze kushinda kesi, bakie mkeo, pengine yeye anataka kuachika, lakini hakimu kwa ushahidi akaweza kuamua vingine, pamoja na kwamba umechukia ukamtii Allah subhanahu, kwa sababu ni hakimu amesema vile, ni kadhi amesema vile kwa mujibu wa dalili, basi hiyo ni moja katika dalili za imani yako. Katika aya Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia juu ya Mayahudi, walikuwa wanasema sisi tumeamini, sisi tumekutii wewe, lakini wakiitwa kuhukumiwa wakati walipokuwa na nizaat, wanapokuwa na shida, na shida ni nyingi, ndugu Waislamu, kila siku wanakuja kesini, wanakuja ofisini. Huyo amekuja anashtaki, unamuona unataka kulia mali unayoyasikia. Anasema mimi mume wangu amevunja chupa akaitia katika uchi wangu. Sasa utafanya vipi na mtu kama huyo? Alafu anahukumiwa ama anaitwa na anakataa kuja. Na mwingine anasema huyu ndugu yetu amechukua mali yote ya mzee. Kijana anakaa hapa, mtu anamshangaa, anaomba dua kubwa kabisa. Wewe unaomba dua gani? Sasa mimi namlaani babangu, mali zote amemwandikia ndugu yangu, mimi sijapata kitu. Kwa hivyo mtu anapoitwa alafu anakataa kuja, alafu inaenda appeal inakuwa overturned, hiyo ni sawasawa na kama hawa Mayahudi ambao wanaelezewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wayaquluna amanna billah wa birrasuli wa ata'na thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalika wama ulaika bilmu'minin wa idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum idha fariqun minhum mu'ridun wa in yakun lahumul haqqu ya'tu ilayhi mud'inin afi qulubihim maradun am irtabu am yakhafuna an yahifa Allahu alayhim wa rasuluhu bal ulaika humudh dhalimun. Wanasema tumeamini na tumetii, lakini wakati wakiitwa wahukumiwe juu ya kitabu na sunna wanakataa.
Lakini wakati kitabu kiko upande wao wanasema sisi tuko tayari kwenda mahakamani. Yani wanachagua wakati wakiona sheria itaelemea upande wao, sisi tuko tayari kwenda mahakama ya kadhi. Wakati wanaona hii sheria itatufinya tukienda mahakama ya kadhi, wanaenda magistrates court na high court. Mwenyezi Mungu anasema fi qulubihim maradun, hawa ni wagonjwa wa mioyo yao. Amirtabu, ama wako na wasiwasi, am yakhafuna an yahifa Allahum wa rasuluhu, ama wako wanadhani Mwenyezi Mungu hivi anaweza kuwadhulumu, kwamba kitabu cha Allah kitakuwa ni chenye kumdhulumu. Kwa hivyo hizo ndio alama tatu za watu ambao wanakataa. Mwanzo wanapewa summons, wanakataa kujibu summons, sema utafanyaje? Utaenda uendako, mimi siendi, kwani hii mahakama itanifanyaje? Anakataa kuja kabisa, na ameitwa, anaona ameitwa tu na kadhi, kwani kadhi ni nani? Lakini ile mahakama imepatiwa ni amri, kama tulivyoona ni sharia, tunafaa tuienzi, tuitukuze, tuitii na tuiweke katika maisha yetu. Kwa hivyo anakuwa ni mgonjwa wa moyo, na hakuna maradhi makubwa mabaya mazito kusafishika kama maradhi ya moyo. Alafu anakuwa na shaka na Mungu wake, na mtu ambaye ana shaka na Mungu wake atakuwa na imani aina gani? Mtu ambaye anafikiria Mwenyezi Mungu ni dhalim, huyo atakuwa imani yake iko wapi? Waliyadhu billah. Kwa hivyo tunahitaji kuchukua hatua za makusudi kujikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumtii katika amri zake, na vile vile unakuwa unatekeleza wajibu wako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika hiyo ndiyo moja katika risala ambayo inafaa sisi kuieneza katika risala ya mahakama, ni katika kueneza Allahu huwa al-adlu, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye mwadilifu, yeye ndiye uadilifu. Huwa al-adlu, al-adlu ismun min asma'ihi al-husna, katika majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile ni uadilifu. Na kwa bahati nzuri katika Uislamu Mtume mwenyewe ametuelekeza na akatuonyesha waziwazi jinsi gani huu uadilifu unaweza kupatikana katika mahakama. Hakika nchi ambayo haina mahakama, haitekelezi qadha kama vile ilivyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa ni kama katika pori ambapo mwenye nguvu ndiye anamla mwingine, kama Animal Farm vile ambavyo iliandikwa, ama Darwinian theory, mambo ambayo inakuwa si katika jamii ambayo inastahiki kuwa sawa sawa. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alieleza mwelekezo kabisa vile ambavyo inafanyika katika mahakama na kutueleza katika kitabu ila Abu Musa al-Ash'ari, alimwandikia akamwambia, amma ba'd, inna falqada'u fariidatun muhkama wa sunnatun mutba'a fafham idha ujriya ilayk fa innahu la yanfa'u takallumun bihukmin la nafadha lahu wa asin bayna an-nasi fi wajhika wa adlika wa majlisik hatta la yatma'a sharifin fi hayfik wa la yay'asa dha'ifin fi adlik. Sayyidina Umar katika barua aliyomwandikia Abu Musa al-Ash'ari akimpeleka, moja katika risala ya mahakama za kadhi ni kuhakikisha kwamba kuna uadilifu katika kuanzia mwanzo ya kupeleka maombi, lakini vile vile wakati wa kusikiza, usisikize upande mmoja, kuwe kuna uhaki ambayo inafanyika katika kusikiza, hakuna tofauti ya mtu yoyote. Na hii ni barua ambayo iliandikwa ni Sayyidina Umar kumpelekea Abu Musa al-Ash'ari. Kwa hivyo anamwambia, ukiwa unataka kukaa na kuhukumu, basi uwe makini kabisa. Jambo la kwanza ufahamu yale ambayo unaelezwa mbele yako, alafu ufanye sawa katika uso wako kuangalia, katika majlisi yako watu wote wawe sawa, na vile vile katika uadilifu wako ufanye usawa kabisa, hata kama mtu unamjua, hata kama ni mtu baba yako, akija pale katika mahakama watu wote wanakuwa ni sawa sawa. Pale inayotembea na inayokuwa na nguvu, albayinatu Walyaminu ala man ankara, yule ambaye anadai lazima uje na dalili. Kama huna dalili, basi hauna haki mbele ya pale, hata kama unadhania hiyo ni haki kwako kwa wewe. Na uwe katika njia ambayo yule ambaye ni sharifu asione kwamba cheo chake ndio kitampatia haki, na yule ambaye ni dhaifu asikate tamaa. Akija mahakama anajiona mnyonge, ajue ataanza vipi, anaona hapa mimi siwezi kupata haki. Mazingira kama hayo yanafaa kujengeka katika mahakama zetu, na ndivyo ilivyokuwa katika mahakama za Kiislamu. Na kama kuna dosari zozote, ndivyo tunavyotaka tuweze kuondoa dosari kama hizo. Ndio mahakama zetu zote zinafaa ziwe katika hali kama ile, kuwe hakuna hongo, kuwe utakuwa treated with dignity na utapata ile haki yako katika njia ambayo ni bora kabisa. Wasulhu jaizun baina almuslimin illa sulhan ahalla haraman au harrama halala. Na vile vile kabla ya kufikia hukumu tumepatiwa nafasi ya kupatiana, ya kusikizana, isipokuwa yale masikizano yawe katika njia nzuri, lakini masikizano kama yale bado yanaweza kupelekwa katika mahakama, yakawa adopted, yakachukuliwa, yakapatiwa nguvu ya mahakama ili yaweze kutekelezeka wakati mmojawapo akibadilika katika njia yake kama ile ambayo katika uamuzi aliyofanya. Kwa hivyo tunaona jinsi gani Uislamu umejengeka katika misingi ya uadilifu, kwa ajili katika misingi ya kuweza kutekeleza haki kama hizi kwa watu wote ambao wanaishi katika jamii ya Kiislamu waweze kupata haki kama hizi katika mahakama zao, na hilo ndilo ambalo sisi tuna jukumu ya kutekeleza, hatuna budi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza na salafu barua kama hizi ndio maelekezo ambayo mahakimu wote tunakuwa ni wenye tuna wajibu wa kuweza kuyatekeleza katika maisha yetu. Kwa hivyo hii ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo ni muhimu kabisa ni katika risala ya mahakama ni kuhakikisha jamii ambayo iko imestakir, jamii yenye nguvu, jamii ambayo inapendana, jamii ambayo itakuwa na upendo. Na hiyo inapatikana mwanzo kupata familia. Jamii kama mujtama inaanza na familia, na familia huwa sarhu alladhi akada bihi alislam, ni institution ambayo Uislamu umekuja kuipa nguvu kabisa. Wa harabahu shaitan, na shaitani anafanya bidii kabisa kuhakikisha familia haitashikana ili jamii ya Waislamu isiweze kuwa na nguvu. Yakulu Rasul sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, inna shaitana, hakika shaitan, bana arshahu ala alma, ameweka arshi yake juu ya maji, alafu yati ilayhi sarayahu, alafu wale watumishi wake mashetani wadogo wadogo wanamjia, kila mtu anamjia na kadhia yake, wanakuja kujidai mbele ya sheitani mkubwa kwamba wao wamefanya jambo zuri. Kwa hivyo wanakuja, fayajiu hadha fayaqulu fa'altu wa fa'altu, fayaqulu ma sana'ta shay, anasema mimi nimefanya, mimi nimefanya, namwambia wewe hujafanya kitu chochote. Basi fayaqulu al-akhar, anakuja mwingine anasema mimi ma taraktuhu hatta faraqtuhu baina imraati, bainahu wa baina imraati, mimi sijamwacha, nimekuwa naye, nimemwacha mpaka akamtaliki mkewe. Fayaqulu ama anta anta, fayudnihi fayaqulu anta anta, anamweka karibu, alafu anamwambia wewe ndio unastahiki kuwa karibu na shetani. Katika ndoa, familia, kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekienzi, kila nabii amekuwa amejenga ndoa. Shetani yuko katika mstari wa mbele katika kuvunja ndoa kama ile, ili watu wasiweze kuishi pamoja. Katika hadithi nyingine Mtume asema, laana Allahu man khabbaba imra'atan ala zawjiha, Mwenyezi Mungu amemlaani yule ambaye anamfitinisha baina mume na mke wake mpaka waweze kuachana, kwa sababu huyo naye ni shetani, shetani wa kibinadamu. Kwa hivyo utaona jambo la familia na ndiyo sheria ambazo tuko na mamlaka nazo ni muhimu kabisa. Min samimi dinina, Ambayo tunafaa tuwe ni wenye kuzishikilia na kuweza kuhakikisha kwamba zinakuwa ni zenye kufanya kazi yake kama ilivyotakiwa na kama inavyokusudiwa. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyozungumza wakati wote, wakati wa ndoa tunakumbushwa jinsi gani hii ni katika ayat za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, mpaka mwisho wa aya, kwamba Mwenyezi Mungu amejalia katika aya za kuweza kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya za kumtambua yeye na utukufu wake, ni kuweka hii institution ya ndoa ambayo ndio 50% ama family yote katika sheria za familia ndio ambazo tunahusiana nazo na tunafanya kazi nazo. Kwa hivyo lazima tuweze kutia umuhimu kama mambo kama haya, tusimwache shetani akawa ni mwenye kuvunja ndoa zetu, tuweze kuzithamini na kuzifanyia kazi, na hiyo yote yanapatikana katika mahakama zetu. Thumma ya mwisho, hiya ramzun lisiyadatina wa wahdatina. Hakika moja katika sisi kwamba tumepata hii mahakama ni symbol ya unity yetu kama Waislamu, kwamba sisi tuko na taasisi, tuko na muasasa, tuko na mahakama ambayo tunatekeleza sheria zetu. Procedural laws pia walillahi alhamd tumepata zetu. Tulikuwa tunatumia Cap 11, Civil Procedure Act, tuko sasa na Kadhi's Court Procedure Act rules. Tuko na sheria zetu za murafaat kama tulivyo na sheria zetu substantive law. Kwa hivyo hakuna hoja kabisa, hatuna budi wala hatuna hiari isipokuwa ukiwa Muislamu wa kweli kuweza kuzitumia mahakama kama hizi. Nchi nyingi kabisa wanatamani japokuwa nao, ndugu zetu hapa majirani tu. Moja, sisi tuko 10% nasemekana, wengine wanasema ni 20%, wengine wanasema ni 30%, wengine wako katika nchi nyingine. Tanzania hapa wako more than 50%, Senegal wako zaidi 50%, Mali wako zaidi na hawana mahakama sharia. Mali wana maulama katika sharia, wameandika vitabu. Senegal hivyo hivyo, lakini wanatamani kuwa na mahakama ya sharia. Sisi tuko nayo under our constitution, alafu mtu anasema I do not submit, mimi sitaki kuhukumiwa na mahakama kama hiyo. Kwa hivyo tunafaa kujiangalia na kuweza kutekeleza wajibu wetu. Kwa haya machache, nafikiri Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsanahu. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.